أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب.
على بعض الأيام وجعل شهر رمضان من الشهور العظام وأيامه من الأيام الكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي أرسله رحمة للعالمين وهدى به إلى الصراط المستقيم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. أيها السادة، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumswalia kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ikiwa leo ni Ramadhani ya pili, tukiwa tuko ndani ya rahma. Kumi la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia shahru Ramadhan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Kumi ambayo tuko ndani yake sasa ni kumi la rahma, ambayo leo ni siku ya pili. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio sayyidu shuhur, ndio bwana katika miezi yote. Ramadhani ni katika ashhurul hurum. Ile utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani ni sababu Ni sayyidu shuhur. Ashhurul hurum, tuwafahamu miezi mitukufu ni minne: mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab. Hizi ni miezi ambayo Al-Qur'anul Karim imetutangazia moja kwa moja utukufu wake, na mwezi huu wa Ramadhani ni sayyidu shuhur, ndio bwana katika miezi yote. Maashara alikhwa, ikiwa suala ambalo tutaulizana sote kwa pamoja, matarajio yako nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani imetuingilia mpaka leo ni siku ya pili. Matarajio yako ni nini? Kama namna unavyojua wewe unawajibika kufanya kazi, matarajio yako ni nini ndani ya kazi? Kama vile wewe unavyompeleka mwanao akasome skuli, yuko university, yuko ndani ya madrasa, asoma na college, na wewe uko ndani ya kazi na wasoma, uko ndani ya college. Unapozungumza wasema niko class. Watu wanajiuliza, wewe ulikwenda kazini, leo unasema uko class. Matarajio yako nini? Ukiwa wewe ni mtu mzima, wafanya kazi na waendelea kusoma, upate PhD, upate master, upate uendelee, upate kuwa na shahada zote, matarajio yako nini? Utasema wataka maisha mazuri hapa duniani, utambulikane, utajike, kila mmoja atambue wewe ni doktor, kila mmoja akutambue wewe kwa hadhi yako. Sasa ikhwatul amajid, tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matarajio yako ni nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani imeingia, mpaka Ramadhani iondoke, kwa sababu tuwaulizana katika umri wako takriban sasa una miaka 50, miaka 70, kuna walio na miaka 40, na walio na miaka 35. Tangu kubalehe miaka 15 mpaka kufikia miaka uliyoko nayo miaka 40, sasa ni Ramadhani ngapi umezifunga? Ukianza kusema nikianza kufunga Ramadhani nilikuwa na umri kadhaa, nikitambua yanayojiri ndani ya Ramadhani. Sasa mimi na wewe matarajio yetu ni nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Watarajia ubadilike, watarajia upate nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndio Mtume wa sallam akatuambia katika siku ile ya mwisho ya Ramadhani ya Shaabani, kutuzindua na kutuweka sawa tutambue, aliposema hivi: ayuha nas, enyi watu. Mtume hapa anazungumza na watu wote, ayuha nas, qad adallakum shahrun adhimun mubarak, hakika umewafinikeni mwezi mkubwa, mwezi wenye baraka. Shahrun fihi lailatul qadr, mwezi ambao ndani yake muna lailatul qadri, khairun min alf shahr. Lailatul Qadri, usiku ule wa cheo, ni bora kuliko miezi alfu. Miezi alfu ni takriban ni miaka 83. Fi hadha almasjid, msikiti huu tuangalie nani amefikisha miaka 83, nakuta hakuna. Sasa kuipata usiku mmoja wa Lailatul Qadri unahesabiwa ni miezi alfu, hesabu yake ni miaka 83. Sasa fanya wewe Ramadhani ulizozifunga, Ramadhani ulizobahatika kuipata Lailatul Qadri, unahesabiwa miaka 83, ikiwa Ramadhani 5, ikiwa ni 10, miaka 83 mara 5 mara 6 ni ngapi? Hizo ni kheri zinazopatikaniwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jaala Allahu siyamahu fardha, Mwenyezi Mungu amejalia, Mwenyezi Mungu ameweka kufunga mwezi huu ni lazima, ni lazima, hii ni fardhi.
Wa qiyama lailihi tatawua, na kuinuka usiku kufanya ibada ni sunna. Man taqarraba bihi bi khaslati min khairin kana kaman adda faridha fi maswa, yoyote atakayejikurubisha, atakayefanya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akafanya kheri ya faradhi, mfano wa salati aljumaa leo, Ijumaa ya kwanza ukasali leo, kama tulivyo hapa ndani ya msikiti, tunahesabiwa takriban umesali Ijumaa 70. Kwa hiyo jiulize, Ijumaa 70 umezipata? Jiulize ni Ijumaa ngapi zilikupata wewe uko barabarani ukazitolea udhuru. Jiulize ni Ijumaa ngapi zilikupata wewe chikungunya imekupiga chini ukuja msikitini. Fikiria mwenyewe ni Ijumaa ngapi zimekupita wewe kwa udhuru zako mwenyewe. Mwezi mtukufu Ramadhani ndio tukawa tuulizana, matarajio yako ni nini katika Ramadhani? Ni uvune. Huu ni mwezi wa kuvuna. Ikiwa uswali Jumaa moja unaandikiwa 70. Ikiwa umetekeleza alfajiri moja unaandikiwa alfajiri 70. Na ni kheri aina zozote mwenye kujikurubisha. Ikiwa umefanya sadaka moja unahesabiwa umetekeleza sadaka 70. Na ikiwa umetekeleza sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia unahesabiwa umetekeleza faradhi. Ikiwa wewe umeinuka usiku ukaswali sunna qiyamu layli, unahesabiwa umeswali swala ya faradhi. Thawabu zake ni thawabu za faradhi. Wa huwa shahru as-sabr. Mwezi wa Ramadhani, mwezi huu ni mwezi wa subra. Sabr, subra ni kujizuia, kuwa na subira, kusubiri. Wa sabru thawabuhu aljanna, na kusubiri thawabu yake ni pepo. Na kila umwonaye ndiyo anazokwenda ataka pepo. Ayuha sana, ni mwezi ambao kwamba shahru yuzadu fihi rizqi almu'min, ni mwezi ambao kwamba riziki ya mu'min huzidi. Na ndio kama tunavyoona kila mmoja aona mambo yamebadilika, hakuna anayelazimishwa kuingia ndani ya somo, ni fardhi, lakini kila mmoja ana hamu, ana hamu na mwezi mtukufu Ramadhani. Ikiwa suala ni lile lile moja ambayo tuulizana, lengo lako ni nini? Wewe kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, matarajiwa, unatarajia nini? Unatarajiwa kufutiwa madhambi yako yaliyotangulia, kama alivyotuambia Mtume sallama, man sama ramadhana imanan, yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ana imani, amebeba imani, wa kama imanan wa ihtisaba, na akawa ni mwenye kuinuka usiku hali ya kuwa ana imani na anatarajia kupata thawabu. Mtume sallam atuambia ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kusamehewa makosa yake yaliyotangulia. Sasa matarajio yako ni nini ndani ya saumu? Ni kufutiwa madhambi yaliyotanguliwa au ni nini lengo lako? Ikiwa ayuhasada, matarajio yako ndani ya Ramadhani ni ubadilike, na yote ambayo matarajio yake ni kubadilika ndani ya Ramadhani hapigi chenga, haandiki ule mkataba wa kusali Ramadhani mpaka Ramadhani, usaini contract ya miaka yote anasali Ramadhani na baada Ramadhani. Ndio matarajio yako nini ndani ya Ramadhani? Usali Ramadhani, Ramadhani ikubadilishe, Ramadhani ikubadilishe, ukae mbali na madawa ya kulevya. Ikiwa baada ya Ramadhani utarudi katika hali ile uliyokuwepo ndani yake, basi bado ule wako. Fomu hizo ikiwa ulisaini, basi jaribu uende ukafute fomu Ramadhani ni itubadilishe, tusimame usiku kiamu leili, tusali salatu tarawehe, tusimamishe. Hii ni ofa ya kipekee, hakuna ofa sampuli kama hii. Ofa ya mwezi mmoja, ofa ambayo hutoipata tena. Ayuha sada, Mtume sallam atuambia man fattara fihi saima, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga. Sasa wataka somo yako ikubalike, somo yako iwe ni yenye kufaulu, ufunge kisawasawa, upate thawabu za somo, uipate janna, ufutiwe madhambi yako. Mtume asema man fattara saima. Unaona somo inakubadilisha, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga. Aliyefunga ukachukua tende ukamwambia na wewe tabaruk. Mtume sallam asema man fattara saima kana maghfiratan lidhunubi, atakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi yake. Wewe unamfutirisha mtu, wafutiwa madhambi yako wewe. Wa itqu raqabati minan nar, na unaepushwa na moto. Basi na yule ambao umemfuturisha kupunguziwa thawabu aina yoyote. Kumfuturisha, ukatoka nyumbani na tende yako mwenyewe ulionunua kwa senti zako, kwa kaimati yako mwenyewe ulionunua kwa senti zako, ukamfuturisha mwenye kufunga, utakuwa umepata matarajio yangu mimi ndani ya somo nibadilike, somo nibadilishe. Kila mmoja anasema moyoni, sijakwambia useme, nasema mwenyewe yani tu. Kila mmoja ndani ya somo ajiambie mwenyewe, nataka nibadilike, nataka niwe mwema, nataka niwe barubaru mzuri, nataka niwe mtuifu kwa wazee, nataka nibadilike. Ramadhani ikubadilishe, ina maana uwe karibu na Allah tabaraka wa taala. Sasa wenye akili ni wale ambao Ramadhani ikiingia sasa, kama tulivyokuwa ndani ya Ramadhani, hufanya mema mengi, wakawa kwa siku wasoma Qur'an juzu 5, juzu 10, juzu 1, kuna wenye kusoma sura 2 3. Ajua kuna ajara, ajua kuna malipo. Mimi nijikurubishe kwa Allah kwa kusoma Qur'an, nijikurubishe kwa Allah kwa kusimama usiku kufanya ibada, nijikurubishe kwa Allah kwa sadaka, nijikurubishe kwa Allah kwa kuwatizama wa mayatima. Hao ni wale wajanja wanaofanya kheri kama hizi. Hebu tuangalie na wale ambao kwamba wanajipa sifa ya ujinga. Wale ndio wale ambao kwamba hawakuweza kujitambua ndani ya saumu. Ndani ya saumu wakabakia wamefanya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kulala. Haya ni mambo tukayakaririwe sana, huku kulala. Ramadhani si adhabu. Ramadhani ni chaji yenye kukuinua wewe. Ramadhani ya kupandisha daraja. Si kwamba wewe shibe ina ibilisi kule kushiba sana. Leo umefanya service mwili wako, angalie gari lako unalolipenda wewe, usifanyie service, unafikiria gari kama ile itakuwa katika hali gani? Leo Allah ametuwekea tubadilishe hali zetu, tuifanyie service miili yetu, tuwe kwa Allah, tubakie katika mazuri. Wale ambao hujipamba na sifa ya ujinga ni wale ambao hali zao huifanya nzito ndani ya Ramadhani. Ramadhani itakapokuwa unaiona ni nzito katika hali yako, kumbuka hujajua matarajio yako kufunga nini. La ukijua wewe matarajio yako ni upate kazi, kweli tuomba kazi, mabarubaru waomba kazi waandikwe, wana application mbalimbali, kila mmoja ataka aandikwe kazi. Lengo lako nini? Nataka maisha yabadilike, nataka nitembee kama watu wanavyotembea, nataka nilale kama watu wanavyolala, tubadilike. Sasa ikiwa unataka upate kazi nzuri ubadilike, na matarajio yako nini ndani ya Ramadhani? Tarajia Ramadhani ikubadilishe. Ayuha sada, kubadilishwa Na Ramadhani, kwanza tutambue nini kufunga. Ma maana saumu? Asaumu lughatan al-imsak. Saumu katika lugha ni kujizuilia. Al-imsak anil mufattarat, ujizuilie na vyenye kufuturisha. Miongoni mwa vyakula, jizuilie na kula, ujizuilie na kunwa, ujizuilie na vyote vyenye kuingiza ndani ya sehemu katika tundu za mwili katika mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujizuilie na kula na kunwa na kuundama kufanya starehe, jizuilie, kujizuilia kula. Wala yatimu illa bitarki almaasi, saumu haitimii, haikamiliki ila kwa kuyaacha yale ya maasia. Wajua yote haya ni maasia, ukayaacha yaja kule ya maasia, kaa tayari kuyapokea. Bitarki almaasi, kuacha yale ya maasi. Ya maasi ni yapi? Waljidal, na mjadala, kushindana shindana, kujiona hodari, yani wewe wataka kurusha vyombo za yote. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema asaumu junna, somo ni kinga. Saumu ni kinga. Ukiwa unataka ulale ndani ya neti, ina maana unajikinga huko ndani ya hirz, unajikinga usipatikaniwe na malaria, unajikinga usipatikaniwe na limonia, unajikinga usipatikaniwe na kipindupindu wa haruma jara na mengineo vile vile. Unajitetea kila mara. Tibu maji yako, unaambiwa kabla hujakunywa ya kwamba fa idha kana ahadukum saima, mmoja wenu akiwa amefunga, kama hivi sasa tumefunga, fala yarfut, asifanye mtu uchafu, mambo ya uchafu uchafu usifanye. Nikisema uchafu yaeleweka. Wala yajhal, na mambo ya kufanya ya kijingajinga, mambo ya kumbapumbavu, mambo yasiyoeleweka yale, bi maana mambo ya kijinga, usifanye mambo ya kijingajinga. Wala yajhal. Wa in imru'un qatalahu au shatama falyaqul, mtu atakapokuja apigana na wewe ama yukupiga ama yukutukana, falyaqul inni saimun, basi na aseme mimi nimefunga. Mtu akija unamuona pressure ziko juu, chumvi ziko juu, sukari ziko juu, anakufuatafuata na maneno, mwambie inni saim. Usione kwamba ulikuwa umeharibu somo yako hapo utakuwa umefanya ria. Anakuja na pressure zake, mwambie inni saim, mimi nimefunga. Tena na sura ya tabassum, idkhalu surura ala akhika sadaqa, kutia furaha uso wa tabassum kwa ndugu yako ni sadaka. Si kufuriana uonyeshe umefunga. Kama hivi sasa umefunga, usipite barabarani mpaka uambiwe pole pole shekhe kwa kufunga, pole mzee wangu, pole, wapewa pole kwa kufunga. Hapa ni ajira. Ukifunga wabadilika, ukifunga wapata ajira, ukifunga wapata pepo. Ndio mtu anakuambia pole, na wewe unasema asante sana bwana, tumeanza jana, bado siku 28. Wapewa pole wewe. Masahaba walikilia wakiona Ramadhani yaondoka, wewe wapewa pole, wafurahika wewe. Maashara alhadhirin, hii ni somo. Matarajio yetu ni tuifunge kubadili. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khamsun yuftirna saim, mambo matano humharibia somo mwenye kufunga. So umefunga na yule amefunga na mimi nimefunga. Sasa jua mambo matano, toka nayo ukienda nyumbani upeleke nayo, ukikaa nayo moyoni utakuwa umefanya dhulma. Sambaza na wewe mambo matano, tia kwenye WhatsApp, sukuma kila kona. Mambo matano humharibia somo mwenye kufunga, humharibia somo yake aliyo na somo, humpunguzia thawabu. Jambo la kwanza, alkadhib, kusema urongo. Unaona chakula cha kipekee ni chakula ambacho kwamba hakitarajii. Alkadhib, urongo. Uko wapi? Niko Mtito sasa. Si Mtito, sema uko Changamwe. Alkadhib, kuzungumza urongo. Naona alkadhib, alkadhib.
Aliuliza Mtume sallama, ayazni almu'min, mu'min aweza kazini? Akamtume akasema aweza kupitikiwa akaona yale ya kuoneka na akazini. Ayasriqu almu'min, mu'min aweza kuiba? Akamwambia naam, hakuweza kupitikiwa, njaa imezidi, ukame, akaiba kala. Mtume akasema ayakdhibu almu'min, aweza kusema uongo mu'min? Mtume akasema la, almu'min la yakdhub, almu'min la yakdhub, mu'min hazungumzi uongo. Na hii kuna hadithi moja ambayo kila siku kila mmoja anahifadhi hadithi hiyo, kukwambia kulil haqa walau kana murra, kila mmoja kulil haqa walau kana murra, sema japokuwa inafanyaje inauma, mwambie bana, sikuweza kwa hali moja ama nyingine, sema ukweli, wewe mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni alikadhib, urongo. Jambo la pili ni alghibatu, kusengenya. Hii ni chakula ambayo kwamba kina, yani usiposengenya kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi wewe jaribu sana, shukuru Mwenyezi Mungu na uendelee, barakallahu fik, leta istighfar, mswalie Mtume sana. Alghiba, kusengenya. Nini kusengenya? Kusengenya ni dhikru akhaka almuslima bima yakrah wa in kana sadiqa. Kusengenya ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo amelifanya hata kama ni kweli, wa in kunta sadiqa, na japokuwa ni kweli, lakini mwambie wewe 1 2 3, si naogopa kusema. Kwa hivyo kusengenya ni kumsema ndugu yako fulani ni mzinifu kweli, kulu tumemwona amezini. Mwambie kweli, wewe ni mzinifu, tumekuona, wewe ni mrongo, wewe ni mkweli, wewe kadha wa kadha. Alhasil, haya ndio mambo yenye kuharibu somo. Alkadhibu, urongo. Alghibatu, kusengenya, ya pili hiyo. Ya tatu, wanamima, kutia fitna. Kutia fitina ni ukatoa ya hapa ukapeleka pale, ukatoa ya pale ukayaleta hapa, ukatoa ya kule ukayasukuma kule, yale ambayo kama huna hakika nayo wasambaza fitna. Hakuna mtu hatari kama fatani. Waswahili wana maneno yao ya kutupatupa wakisema heri mchawi kuliko fitina, japokuwa mchawi ni hatari mno, chunga sana na huyo mchawi. Hatari, heri mchawi kuliko fitina. Fitina inaweza kusababisha mji mzima ukateketea, watu wasionane, watafutane, wasionane. Anamima. Jambo la tatu kama nilivyosema, khamsu ni saima. Jambo la nne, alyaminu alkadhiba, ni kuapa yamini la urongo. Wallahi billahi tallahi sikufanya, wallahi. Sauti ndugu zangu Waislamu, hili tamko la wallahi, hebu tujaribu kuweka jiwe ndani ya ndimi zetu. Amlik alayka lisana, utawale mwenyewe ulimi wako, control ulimi wako, control. Si wallahi wallahi wallahi, Mungu ushapa wallahi, itabidi ufunge wewe. Si kufunga somo Ramadhani, somo ya sunna pia siku tatu ufunge wewe, sema wallahi wallahi, kila jambo wallahi, usiape ape ovyo. Walyaminu likadhiba, kuapa yamini urongo. Mwisho ya tano, wanadhru bishahwa, kuangalia kwa matamaniwa. Ukimwona binti amepita, wewe macho yako ikawa sasa ina overtime, kwa sababu unajua jicho la kwanza huwa unasamehewa, ni kujua tuna, lakini ya pili, lakini siwe ni jicho la kwanza refu refu kabisa, ni jicho la kwanza la an-nadhar, kuangalia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق وإمام البشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض الله عن أول خليفة نبيك على تعذيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلي ذي النورين جامع سورة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلي أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يستجب لكم واسألوا من فضله يؤتكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها أخرج منها ماءها ومرعاها إن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.